Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari wameweza kuposti hapa bwana video ambayo inamuonesha Diamond akiwa kule Marekani akiwa na Mr.
Okay.
Beneficial.
Beneficial.
Beneficial bwana huyu ni mchekeshaji wa stand up comedy. So yuko kule Marekani siku nyingi sana na project yake kule yuko anafanya.
Ya kitambo sana.
Kwa alikuwa ni mgeni rasmi eh?
Alikuwa ni special appearance naye pia kwenye event ya Mondi.
Alikuwa ni special appearance kwenye event ambayo Mondi alifanya show hapa juzi juzi jamani.
Yeah.
So Mondi bwana ame posti hiyo video kwenye no, ilikuwa ni Mr Beneficial ndo aliposti eh?
Yeah, alipost kwenye account yake.
Yeah, aliposti kwenye account yake. So Team Zari pia na wenyewe wakaja wakichukua na wenyewe wakaja kuiposti, alafu wakaandika ujumbe mzito kweli kweli hapa. So kabla ya yote tuangalie kwanza hapo hiyo video, alafu tuje tuangalie ni kitu gani ambacho Team Zari bwana wameweza kuzungumuza.
Yeah. My brother, man. We just killed it. Imeisha. Imetisha baba. Ni kweli.
So baada ya kuona Team Zari wakaja wakasema kwamba hii clip imenitia huzuni sana. Mwangalie Papa alivyokuwa amechoka na show.
Sawa sawa. Anafanya sana kazi kijana.
Yaani hapa alikuwa amemaliza kule show ndo hapo anasalimiana na mwana na nini.
Anasalimiana na mwana. Kwa hiyo mshikaji kapiga kazi ya hatari sana. Unataka kuwafurahisha watu, anatafuta pesa kijana. Yuko vizuri mno.
So anasema hii clip imenitia huzuni sana. Kimwangalia Papa alivyokuwa amechoka. Ila twende mbele turudi nyuma. Huyu dogo anajitahidi sana. Pongeze sana. Maana ana msururu wa watu nyuma yake unaomtegemea ili waende chooni na wengine wasomeshe kabisa. Na wengine wanajenga vibanda vyao na wengine mpaka wananunua magari kwa mgongo wa Baba T. Anasema cheki hapo, kachoka kwa kazi nzito ambayo ameifanya hapo, akiletewa hata gero hawezi kufanya kitu.
Sababu kachoka. Yeah. Kwa hapo kwa jinsi ilivyokuwa amechoka show hiyo.
Nasikia mwanangu, wewe nasikia watu mwanangu wanafanya mapenzi hadi vitani.
Yani sinategemea labda kama nilikuwa mapumziko nini mrelax, lakini vita kabisa, kuna vita kabisa, ile vita ambayo wasemaga vita ni vita mra. Hauwezi kufanya, huwezi. Huwezi. Yaani unajua kuna ile pia inahitaji maandalizi. Nilikuwa nasikiliza kipindi kimoja masuala saikolojia ya mapenzi. Mtu jamaa alikuwa anaelezea anasema kwamba ni vizuri sana hata mpenzi wako ukamwandaa hata asubuhi ukamwambia kwamba leo nahitaji leo unipe vitu special. Unamwandaa kisaikolojia, kwa hiyo anakuwa ameshajiandaa, afu na wewe unahitaji upumzike kwa muda mrefu sana ili kuweza kuenjoy tendo. Lakini umetoka kazini umechoka, una mwanamke naye anafika na kuforce, hauna hata nguvu, unajikuta yani unaweza ukauawa. Akwambia kuwa makini sana. Anasema kuwa makini sana mapenzi yale ya kulazimisha.
Unaweza kauawa.
Unaweza ukafa. Anasema visa ambavyo sababishwa mpaka visa vimesababishwa mpaka watu wanakufa sometimes ni mwenzako ana nguvu, ana energy ya kutosha, wewe hauna, alafu anakulazimisha.
Au unakuwa labda una nguvu za kutosha.
Unajua zile wakati ule mfano rais wa Marekani sio rais wangapi ashaye kuuawa akiwa anafanya tendo. Kwa hiyo huenda mwenzake alikuwa amejiandaa, yeye alikuwa nguvu.
Mwanangu nachafua taifa lakini.
Sasa yenyewe historia ipo, watu ukiingia Google unasoma rais wangapi aliuawa kwa hiki na hiki, unajua zile. Sichafui taifa. Kwa hiyo ni historia ambazo zipo, unajua zile. Kwa hiyo Diamond hapa hata kama angepewa mtoto wa kike asingetoboa. Alivyokuwa amechoka hivyo, amepiga yope, amepiga nini yote jeje yope jeje. Alafu ape mtoto akasema mwanangu sina mzuka, nimechoka kinyama yani. Hapo lazima alale. Mtoto watu anapiga kazi sana.
So huyu akaendelea kwa kusema kwamba huyu dogo wa kumlaumu ni mama yake pamoja na Yuda, yani Esma. Hao ndo wanampelekesha kuhusu matunzo ya watoto wake. Mbona anawalipia ada gharama sana wale watoto wa Yuda na wanaishi wanaishi raji kabisa pale Mbezi, au wanaishi maisha gari sana pale Mbezi. Anasema but when it comes to his blood ni shida kwa kweli. Anasema au ni masharti, alafu akaweka emoji za kukimbia. Akasema au wewe mdau unasemaje? Au wewe mdau.
Una maoni gani?
So huo ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Team Zari baada ya kupost hiyo video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa jamaa ametoka kufanya kazi ngumu kweli kweli.
Piga show moja hatari sana. Kwa sababu unajua kuna Kuna zile show ambazo kibongobongo naonaga wasanii wakienda kule mikoani wana labda anaweza kaingia hata saa 7 akapiga hata nyimbo 3 4 5 akasema tunamaliza show, akashuka na watu walalamiki. Lakini hizi za wenzetu mtu anaenda kwa muda. Sisi kuna mtu anaingia kwenye show anaingia saa 2, msanii anakuja anapanda saa 6 au saa 7, saa 8. Unajua zi afu na pia tu kidogo anaondoka zake. Sasa hapo unapiga nyimbo chache unasema ndio maana huwa wanajisikia raha sana kwenda kuperform kule mikoani. Da, huwezi kumfanyia mtu hivyo kwa sababu na yeye mwenyewe kwanza anajua hapa ndo nyumbani, nikizingua bora tu nikazingulie kule mikoani. Kwa sababu nikizingua hapa wanapigaga show muda umeenda sana, wanaingia late, yani wanaingia muda yani alafu wanapiga nyimbo chache.
Kwa hiyo kule mikoani wanafanyaje? Hawezi unaongelea tu kwenye maklabu eti.
Hizo hizo kwenye club, hizo si ndio hizo tunaongelea. Hizo ni sawa tuna hizo za Monde zilikuwa napiga huko Marekani. Hizo kwa sababu sio za kwenye arena, sio za kwenye ma stadium yale mawanja makubwa manini, hizo ni za kama club, masieta, manini hivyo yani ndio nakupigia kule show Mondi za kawaida, ni sio kubwa kivile.
Alafu nasikia kule mwanangu mikoani wakina Baba Levo wako wanapiga kwa hela kinoma yani.
Na wasanii wa kawaida wanaendaga sana, wanapiga sana hela, wanazunguka sana kule.
Unaambiwa hata 20% kule mikoani wanapiga hela sana vijijini kule.
Ya, watu bado wana majina anaishi kule. Wanaweza kaenda 20% akapiga hela nyingi, akaenda Kusa wasimjue kabisa ni nani. Kwa sababu unasema Kusa anajulikana da, watu huko vijijini mikoani wanamjua 20%. Kusa hawamjui kwa sababu wakina 20 washatengeneza majina kitambo sana. Kusa anajulikana Instagram, labda mikoani kule hawamjui, na da labda wanamfahamu, na baadhi ya watu wanamfahamu, wanaofuatilia sana mitandaoni. Lakini mikoani kuna unakuta unafahamu msanii anaitwa Kusa. Kusa waje wewe mwanangu.
Wadau wa muziki wapo lakini.
Wapo, yani si ndio nakwambia wapo ambao wanafuatilia, yani kuna watu ambao wanafuatilia, hawajafanya matukio. Akina Kusa ni wasanii wazuri, lakini hawajafanya matukio ya kutikisa mpaka Kusa kajulikana kila kona. Akisimama kwamba Kusa, asema, nampata sana mshikaji yule, ile ngoma, ile jamani hatari sana. Wanamfahamu, lakini kwa wafuatiliaji wa muziki, wapenda muziki mzuri ndio watampata Kusa. Lakini
Sema wewe mwanangu yako na dharau sana wasanii wadogo.
hapana, si dharau. Mimi nakwambia, mimi nakwambia kweli.
Kusema mtu hajulikani mikoani.
Toka hapa, sema mpigie hata simu mshikaji yeyote ambaye unamfahamu huyu, nikimuuliza kuhusiana na Kusa kama atamjua basi unajua kwamba mshikaji anajulikana.
Unaona kama mikoani kule hapo napendelea sana kwenda kule.
Ya kule si nyumbani kule maskani nini sana mimi kwa mimi hapa huku hamna ugenini kama Marekani tu inavyoendaga watu na Mondi na kurudi.
Wewe dawa kuja.
Kwa hiyo sisi sio wazawa.
Kama unavyoendaga.
Wanavyoendaga kina Mondi na kurudi Marekani. Kwa hiyo sisi hivyo yani kule nyumbani Krismasi sana kwenye sesa kama watu wa Kilimanjaro wanaenda kuhesabiwa mwisho wa mwaka kawaida sana.
Huyu hapa akaja akasema da maskini anaonekana kachoka sana. Anasema macho amemwingia ndani, nadhani hata kulala halali vizuri.
Kwa ile style nilikuwa nacheza unakula na viatu. Unaposikia kwamba leo kwa show niliyopiga leo nalala na viatu. Yaani huna hata nguvu za kuvua viatu. Unapumulia yani unasema hatari sana. Wakina wanapiga sana kazi washikaji. Yaani ni siku zote mtu anayefanya kazi anafanikiwa. Mtu yote anayefanya kazi lazima afanikiwe.
Kweli.
Trust me.
Kweli.